Hello, mambo vipi? Karibu tena kwenye channel hii ya Mustapha Sanze, na leo nahitaji tujifunze kipengele cha form katika program ya Microsoft Excel. Naam, bila kupoteza muda twende pamoja. Cha kwanza kabisa tutakuja hapa kwenye search bar tutaandika Excel, itafunguka hiyo. Ukishafungua tutabonyeza hii blank, then tunakuwa na hii ndo interface ya program ya Microsoft Excel hii hapa. Na kama ndo mara yako ya kwanza kufungua program au kutumia program hii ya Microsoft Excel, ni vema ukaanza kuangalia kwanza baadhi ya video ambazo pia nimekuwa nikifundisha namna ya kutumia hii program ya Microsoft Excel. Na kwa haraka hapa tutaanza kuingiza taarifa kidogo ambazo zitakuwa kama header. Mfano hapo labda tuandike maybe jina la mwanafunzi, sorry, tuandike jina la mwanafunzi, then hapa tuandike labda jinsia, maybe tarehe ya kuzaliwa, maybe tuandike na masomo. Yeah, I think hizo zinatosha kama demonstration. Sasa kwa mfano ukijaribu kuangalia hii column A, column B, column C, ukiangalia jina la mwanafunzi hapo inaonekana kama maandishi hayaonekani hayo ya mbele kabisa. Utachokifanya ili programu hii iweze kujiseti katika size ya maneno yanayokuwa yanalingana, unabonyeza hii. Hii ni kama control A, hii ni kama select all, hii button hapa juu. Unakuja unabonyeza pale. Ukishabonyeza unachagua kati ya mstari mmoja hapa, unapeleka mouse yako mpaka inabadilika namna hii, then una double click. Maana yake hapo program yenyewe itajiseti kulingana na size ya maandishi katika kila column kama hivi. Sasa hii ni hatua ya kwanza ambapo nimeanza kuweka taarifa zangu, na baada ya kuziweka hizi taarifa sasa nahitaji sasa niweze kutengeneza form ambayo hiyo form nitakuwa najaza taarifa za mwanafunzi tofauti na ile ya kuwa najaza moja moja. Maybe nahitaji labda kuweka Samueli, sihitaji kujaza Samueli, nahitaji niwe nazijaza kwa kutumia form. Lakini pia hiyo form naweza nikafanya restriction, nikawa nazuia kwamba huyu mwanafunzi labda ana vigezo asiweze kuingiza taarifa zake. Sasa bila kupoteza muda, utakachokifanya cha kwanza utabonyeza hii hapo kwenye hizi taarifa zako, utazi highlight namna hii. Baada ya kuzi highlight utabonyeza Control T. Hii Control T maana yake tutakuwa tuna create table. Control T. Sasa hapa nakwambia where is the data for your table? Maana yake zinaanzia hapa. Hizi ni dollar sign, na kama hujui kazi ya dollar sign maana yake huwa zinazuia. Dollar sign kazi yake ni kuzuia kitu kisibadilike. Mfano kuna dollar sign kwenye A na kuna dollar sign kwenye moja, maana yake inazuia column A na column na row ya kwanza zisiweze kubadilika. Hizi nadhani kama hujasoma vizuri hapa kuna kitu tunakiita cell reference, maana kuna absolute cell reference, kuna relative cell reference na kuna mixed. Hizo ni advanced kidogo, kwa hiyo kama hujapita pita huko sio mbaya, tunaweza tukaendelea na hili somo. Sasa hapa kuna option ambayo hapa kuna checkbox ambayo ameuliza kwamba je, my table has header? Ukibonyeza okay itakuletea header yenyewe moja kwa moja. Sasa sisi hatuhitaji tuletee header. Sisi tunahitaji tukubali kwamba tayari tuna header zetu sisi. Kwa nitabonyeza control T hapo, nitaruhusu tutaweka tiki, then nitabonyeza okay. Kwa utaona kabisa kwamba sasa hivi zinaonekana hizi header zipo. Sasa cha msingi hapa, ili niweze kutengeneza form, lazima kwanza uhakikishe kwamba form umeiruhusu na inaonekana hizi kama standard toolbars. Mfano hizi ndio standard toolbars hizi, na unaweza ukaziongeza, lakini pia unaweza ukazipunguza. Unaziongezaje? Lakini pia unaweza ukazipunguza kwa maana ipi? Unabonyeza hii icon ya hapa, Kwa mfano hapa nikibonyeza hii alama ya save nikaondoa hii tiki, maana hii save inaondoka. This one here. Unaona? Hii ni alama ya undo. Nikibonyeza hapo, nikaja nikabonyeza hiyo, utaona kama inaondoka. Hicho ndio kitu ninachokuwa nakimaanisha. Kwa hiyo ukibonyeza hapo maana yake ni new, ukibonyeza hapo maana yake ni open. Kwa hiyo hizi unaweza kuwa unaziongeza, unaziongeza. Sasa kwangu mimi hapa tayari nimeshaionyesha form hii hapa. Inawezekana kwako wewe haionekani. Kama haionekani fanyaje? Ni nyepesi tu. Unachokifanya unaingia kwenye hizi view button au hizi tabs, hizi menu zote. Una right click, baada ya right click pale unaingia kwenye customize. Baada ya customize unahakikisha unaingia kwenye hii popular commands, unaachana nayo, unabonyeza hapa. Baada ya kubonyeza hicho kialama cha kwenda chini, unakuja hapa kwenye commands not in the ribbon. Kwamba unachukua zile commands ambazo hazipo kwenye ribbon ambayo inaonekana huko juu. Sasa utakachokifanya wewe unakuja kutafuta form, utashusha chini, unatafuta F form, utafuta form ilipo, form iko wapi? Kwa uta drag namna hii, form hii hapa, kwa utaibonyeza. Baada ya kuibonyeza unakuja kuiruhusu. Sasa mimi hii tayari nimeshaiweka form imo ndani, kwa hiyo siwezi tena kufanyaje, siwezi kuiweka, ndio maana hii iko huko juu. Lakini labda kuendelea kukuelekeza hapo, ukibonyeza form hapo inakwambia reset. Ngoja kwanza tu reset all customization, then unabonyeza yes. Kishabonyeza yes, then njoo tena sasa uweze kuiweka form, uweze kuja kuichagua form. Form ya hii hapa, utaibonyeza hiyo. Commands need to be added to custom groups to create. Okay, ndio hapo new tab, bonyeza new tab, bonyeza new tab, bonyeza hiyo, then bonyeza add, utaona iko hapo, then bonyeza okay. Form itaonekana. Kama ilikuwa haionekani, form yako itaonekana. Baada ya hapo, utakachokifanya utabonyeza ukiwa ndani ya hii data, lakini ukiwa kwa mfano pembeni namna hii, alafu ukaja ukabonyeza form, utaona nakukatalia. Kwa cha kufanya kabisa ni kwamba hakikisha unabonyeza ndani ya table yako. Mfano table yangu inaonekana imeanzia hapo na imeishia hapo. Kwa naweza nikabonyeza kwenye row yoyote ile. Baada hapo nikaja nikabonyeza hapa kwenye form. Umeona? Itafunguka form. Kwa hapo naweza nikaingiza taarifa maybe labda maybe hapo ni Samuel. Samuel, jinsia labda ni wa kike. Sasa kwa kike tunaweza kusema female, then tarehe ya kuzaliwa kwa tarehe 11 labda mwezi wa pili 2019. Masomo labda ni Kiswahili, then tunabonyeza new. Kwa ukibonyeza new maana yake taarifa tayari inajisave huko. Muandike nani? Labda tuna Salome. Salome jinsia ni nini? F. Tarehe ya kuzaliwa tarehe 12 mwezi wa 9 2020. Masomo huu ni English, huu ni English, English. Unabonyeza tena new. Kwa unaweza kuona hii ina simplify ile process ya kuingiza taarifa kwenye kompyuta, inakuwa ni very simple. Sasa hapa sasa, hiyo ni kipengele cha kwanza, lakini pia unaweza ukaweka kitu ambacho kinaitwa nini? Kinaitwa huyu Samuel, tumbadilishe huyu wa kiume. Lakini pia unaweza ukabadilisha kitu kimoja, tukasema labda tuweke restriction, manake tuzuie mtu asiingize taarifa zingine. Maybe tunafanya registration ya wanafunzi, enrollment ya wanafunzi, alafu tunahitaji tuzuie kwamba mwanafunzi huyu mwenye umri au aliyezaliwa mwaka fulani asiweze kuingiza taarifa zake. Unachokifanya manake unakuja unazuia na unazuia taarifa hizi ziingie na hizi taarifa zingine zisifanye nini, zisiingie, manake ziwe kwenye range. Unachokifanya unachagua column husika. Kama ni tarehe ya kuzaliwa unakuja hapo unabonyeza hapa, mfano. Ukishabonyeza hapa Hii inamaanisha nini? Hii maana yake umeselect column nzima, yani column nzima ya tarehe haitaki, inabidi iwe kwenye range fulani. Baada ya kubonyeza pale, unakuja kubonyeza kwenye data. Ukishabonyeza kwenye data, unakuja kwenye data tools hapa. Baada ya kuingia kwenye data tools, utakutana na kitu kinachoitwa data validation. Sasa data validation hapa imejificha hapa, lakini ndio hii hapa ambayo tunaita data validation. Kwa utabonyeza hii icon hapa. Baada ya kuruhusu hiyo icon ya pale, utakuja kwenye data validation. Baada ya kufika hapo sasa, utakuja hapa utachagua labda ni nini, ni date. Unabonyeza pale kwenye date, inakwambia between. Tuanzie nini? Kwa hiyo unaweza ukachagua kwamba sasa hapa ianzie labda tarehe ngapi. Mfano sasa hapo labda tumeshaweka 2019, tunahitaji taarifa hizo zianzie labda 2017, maybe 2017, no, labda tarehe 1 mwezi wa kwanza 2017, na pia zisivuke tarehe 1, tarehe 31 mwezi wa 12 2020 na ngapi? 2023. Let's say like this one here. To set hivi. Kwa maana mtu atakayeingiza taarifa kuzidi hapa hazitaingia. Kwa hapo unafanyaje? Unaruhusu. Ukisha ruhusu sasa, baada ya hapo hakikisha unakuja kubonyeza ndani ya form, ndani ya table yako. Baada ya kubonyeza pale, ingia hapa kwenye form. Hapo utaanza kuweka, utabonyeza new, tuweke taarifa zingine. Tuandike nini? Tuandike labda James. James, jinsia ni ya nini? Jinsia ni ya kiume. Tarehe ya kuzaliwa labda tarehe 12 mwezi wa 9 2000 na ngapi? Sasa hapa labda tukosee, tuandike 2015 kwa sababu hii inaonekana iko chini. Kwa hiyo tumeweka 2017 mpaka 2023, lakini hapo tumeweka 15 ili tuangalie itatuletea nini. Then baada hapo tunachagua labda nini, huyu ni French. Ukibonyeza nini inakukatalia, inakwambia this value doesn't match the data validation restriction defined for this cell. Sasa labda hatuja define vizuri kabisa. Tu define namna gani? Tunahitaji ituletee kwamba kama tumekosea kuingiza taarifa, ituletee message. Tuitengeneze hiyo message sisi wenyewe, isituletee haya maandishi ya kwake. Tunachokifanya, tunarudi tena hapa. Kwa hapo huwezi kwenda mpaka hapo, inabidi kwanza kubali. Badilisha kwanza mwaka, weka 2018, alafu bonyeza new. Baada ya hapo utakachokifanya, rudi tena, bonyeza pale tena kwenye hiyo column inayohusika, ingia kwenye data tools, kwenye data, then data tools, then kwenye data validation. Baada ya kuwa tumesha set hapa, tuingie kwenye error alert kwamba tukikosea tuletee error message, ujumbe kwamba tumekosea nini. Sasa hapa tuandike kwamba nini ni tarehe ya kuzaliwa. Then hapa tumwambie kwamba weka tarehe kati ya tarehe 1 mwezi wa kwanza 2017 hadi tarehe 31 mwezi wa 12 2023. Kwa hiyo ina maana hapo akikosea atajua kabisa moja kwa moja kwamba mimi nimekosea kitu fulani. Okay, sasa tuingie hapo. Baada ya hapo ingia hapo kwenye form. Baada ya kuingia kwenye form, njoo bonyeza new. Lakini pia unaweza ukasema, unaweza uka close eneo, tujaze taarifa hizo. Tunaweza tukapandisha kidogo, tumjaze huyu nani tuandika James. Tumeandika James huyu, James, then tukaandika kiume, then new. Sasa tumwandike sasa mwingine. Tuandike nini? Shaban. Shaban. Baada ya kuandika Shaban tuandike wa kiume, tarehe ya kuzaliwa tarehe 13 mwezi wa pili elfu mbili na ngapi? Elfu mbili na maybe na 21. Au tukose tena tuandike 2010. Pia tuandike wewe anachukua masomo gani? Anachukua uraia ambao ndo civics. Bonyeza new. Nakwambia muona ile tarehe ya kuzaliwa ambayo ndo tuliseti kule kama ndo title. Kwa hiyo tunasema kwamba weka tarehe kati ya tarehe 1 mwezi wa kwanza 2017 hadi hapo. Kwa najua kabisa kwamba kumbe mimi siruhusiwi kuingiza taarifa huko kwenye hii program. Do you see? This is very simple.
Kwa hiyo kuna namna pia nyingine ambayo pia unaweza kuamua kuset, mfano kama ni jinsia, I mean, pia unaweza ukatumia mfumo huu, au unaweza ukaja hata hapa hapa pia ukachagua, labda tutumie hii ya pembeni kwanza, then ukaingia kwenye data, then data tools, ukaingia kwenye data validation, utaingia hapa kwenye settings, hapo utakuja kwenye list, tena unaweza ukachagua kwamba option ziwe ni F na nini na F, M na F, maana mtu aweke hizo option mbili, na akikosea, kwa sababu ni jinsia, imletee ujumbe gani? Umwambie weka jinsia ambayo ni sahihi, weka jinsia ambayo ni sahihi, sorry, weka jinsia ambayo ni sahihi. Unaweza kuongeza maneno yako mwenyewe, it is not a problem. Baada ya hapo sasa, mfano ukija hapo sasa nataka kuchagua na zikuta ziko hapo, umeona. Hii pia unaweza kuamua kuingiza manual, sio mbaya, unaweza kuingiza F, lakini nakwambia weka jinsia ambayo ni sahihi. Maana yake ni nini? Hebu weka capital M sasa, tuende kazi. Kwa hiyo ukiweka hata F ya K small letter inagoma, inahitaji iwe ndo ile ile iliyotakiwa kuwekwa. Ukiweka M sawa, ukiweka M ndogo inakataa, huwezi kwenda kwenye option nyingine. This is Microsoft Excel. Na kipindi kitakachofuata pia nitakuja kukufundisha namna ya kuweka checkbox katika programu hii ya Microsoft Excel. Usisahau, unaweza kuamua kutengeneza attendance list kutumia hii. Achana na ile kwa unaita majina kila siku manually. Leo yupo, kesho hayupo. Hebu tumia programu ya Microsoft Excel uwe unafanya mahesabu ya wanafunzi. Mimi ni Mustapha Sanze. Karibu tena uweze kuendelea kunifuatilia.